Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne ambao ni Paulo Daudi Mwaluko mwenye umri wa miaka 22, mkulima, mkazi wa Mtumba, Isack Richard mwenye umri wa miaka 24, mkulima ambaye pia ni mkazi wa Mtumba, Ernest Richard mwenye umri wa miaka 18, mkulima ambaye pia ni mkazi wa Mtumba, pamoja na Silvanus Shotoo mwenye umri wa miaka 21, mkulima na huyu pia ni mkazi wa Mtumba, kwa tuhuma za kuhusika katika matukio manne ya mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti katika jiji la Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi anaeleza zaidi. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne waliokuwa wakihusika kwa matukio ya mauaji kutokea muda au nyakati na maeneo tofauti katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa ni Paulo David ana umri wa miaka 22, Isack Richard ana umri wa miaka 24 na Ernest Richard ana umri wa miaka 18 na Silvanus Shotoo ana umri wa miaka 21. Wote ni wakazi wa Mtumba katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa wamefanya makosa ya mauaji kama alivyosema, nyakati tofauti na maeneo tofauti. Matukio hayo manne, tukio la kwanza ili lilitokea tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika eneo la Mahomanyika lililopo Nzuguni, ni majira ya usiku, ambapo mabinti wawili wakiwa ndani ya Grosari waliuawa. Na tukio la pili lilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ni eneo la Mbuyuni Kizota lililopo katika jiji la Dodoma, ambapo walimuua mwanaume mmoja na kumjeruhi mke wake pamoja na watoto watatu. Lakini tukio la tatu hili lilitokea eneo la Mkoze tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ambapo watuhumiwa hawa waliwaua watu wawili, mama pamoja na mtoto wake. Tukio la nne hili lilitokea eneo la Segu Bwawani lililopo eneo la Nala, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo waliwaua watu watatu. Na uchunguzi umebaini kwamba watuhumiwa hawa baada ya kufanya makosa haya ya mauaji, kwanza kabla ya kufanya makosa ya mauaji wanawapiga kwa kutumia kitu kizito na kisha kufanya vitendo vya udhalilishaji na hatimaye kuchoma moto. Wanawachoma moto au kuchoma nyumba moto ili kuweza kupoteza ushahidi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo wanaitumia kutenda uhalifu. Na uchunguzi zaidi ukishakamilisha, kwa sababu tuko kwenye hatua za kukamilisha uchunguzi na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Nipende kutoa amini kushukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano ambao wametuonesha jeshi la polisi, hii ambapo imepelekea kuwakamata watuhumiwa hawa au mtandao wa wahalifu ambao wamefanya mauaji katika jiji la Dodoma. Na ushirikiano huu naomba uwe endelevu. Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma Hatutamuonea mtu mwali, tutakuwa wakali kama tulivyoahidi mara ya kwanza kwamba mtandao wote tutauvunja. Kwa hiyo mtandao wote, mauaji yote ambayo yametokea hivi karibuni mkoa wa Dodoma, mtandao wote tumeshauvunja na wahalifu, watuhumiwa wote tumeshawatia nguvuni, na sasa tunasubia tu hatua nyingine za kisheria zikamilike ili hawa watuhumiwa hatimaye waweze kufikishwa mahakamani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kamanda, na swali kidogo tu. Jumla ya watuhumiwa ambao mnawashikilia kutokana na haya matukio, lakini kwa tukio la Nala ambalo umelitaja, labda watuhumiwa wangapi ambao mnawashikilia kwa tukio lile la Nala?
Watuhumiwa wanne
Watuhumiwa wanne.
wote ukianza kuona wanatumia njia ile ile, wanapiga kitu kizito, na matukio yote haya yaliyotokea wanatumia kitu kizito, wakishamaliza wanafanya udhalilishaji, wanachoma moto. Kwa hiyo ni njia ambayo wanaitumia. Kwa hiyo ni tabia ni zile zile za watumia ambazo wanazitumia, njia ambazo wanatumia kutenda uhalifu. Kwa hiyo ukiona matukio manne yaliyotokea ni njia ni zile zile.
Uchunguzi wa awali labda unaonyesha kwa nini wanatumia njia kama hizo, kwa nini wameamua kuja na mfumo kama huo wa kuua na kuchoma nyumba.
Naomba na mimi niongeze hapa kwa swali tuuelewa, pengine ni kikundi cha watu au watuhumiwa na haya matukio pengine wamekuwa ni watuhumiwa hao hao ambao wamekamatwa wanahusika kwenye matukio yote, na pengine ni matukio mangapi sasa kwa ujumla, ama pengine ni watu wangapi ambao wameuawa kutokana na hayo matukio?
Haya, njia inayotumia kama nilivyoeleza kwamba tumia kitu kizito, piga kitu kizito, wanafanya udhalilishaji na kuchoma moto, kupoteza ushahidi, ndio njia wanayoitumia. Kwa hiyo watumiwa, kila watuhumiwa wana namna, ni tabia ya namna ya kutenda uhalifu. Kwa hiyo tabia hiyo ni endelevu. Kwa hiyo ni kikundi ambacho almost ni watu wale wale wanarudia, wanaongezeka. Huyu naweza kukuta huyu amefanya tukio hilo, lakini kiujumla ni watu wa aina moja au ni kikundi cha kimoja ambacho kinahusika. Kwa hiyo unaweza kukuta hao wamefanya kosa hili, wamefanya kosa hili, lakini ni wote ni washiriki wa haya makosa ya mauaji.
Kamanda, labda kwa maana hakuna mauaji yasiyokuwa na sababu. Kama watu waliua nani Mkoze, huko Nala, Nzuguni, lazima kwamba kuna watu ambao wame plani hayo. Kwa mtu haiwezekani tu atoke tu kwa akaenda kufanya uhalifu bila kwa nani. Sasa je, chipuko la hawa watu naamini huenda wakukodiwa, wamepatikana au ni hao wanne tu wakiamua kwamba tuende nyumba mtu fulani tufanye uhalifu waondoke, au kutokana na uchunguzi wenu labda, je, kuna chipuko lolote kwamba bwana sisi tumetuma mtu fulani labda kwa sheria zaidi ya
Hawa hawakutumwa, ni hicho kikundi wao wamefanya uhalifu kwa maana ya kwamba ni ukiukaji wa maadili au kwa vijana hao. Kwa hiyo lengo walikuwa wajipatie kuwania mali, kwa sababu hata waliokuwa kwenda kule walikuwa kwa nia hasa ya kuwania mali, kujipatia fedha. Kwa hiyo walikuwa wakiingia wanaangalia kama kuna fedha, wanaweza kuja wanachukua fedha na mali nyingine. Kwa hiyo ilikuwa sio kikundi kimetumwa, ni kuwania mali. Kwa hiyo chanzo kikubwa ilikuwa ni kuwania mali, lakini ukianza kuangalia hasa inatokana na ule mmomonyoko wa maadili, sababu vitendo ambavyo vinafanyika ni vya kikatili ambavyo ukiangalia sio vya kibinadamu. Kwa hiyo wamepitiliza, wanaua, lakini kabla ya huo udhalilishaji na kuchoma. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo mmomonyoko wa maadili, lakini na kuwania mali.